Aya yetu ya leo inasema inna aula nasi bi Ibrahima, hakika watu wanaostahiki kujinasibisha na dini ya Ibrahim, wakasema Ibrahim ni wetu. Lalladhina tabauhu, ni wale ambao wanaishi kwa kufuata mwendo wake, wamemfuata yeye. Wa hadha nabiyu, na wale wanaomfuata nabii huyu wa sasa Muhammad. Wafuasi wa Muhammad wana haki ya kusema Ibrahimu alikuwa ni wetu, Muislamu, mpwekeshaji, muwahid. Na wafuasi wa mtume huyu wana haki ya kusema hivyo. Kwa hiyo waliomfuata Ibrahimu huko nyuma kabla ya mtume Muhammad wana haki ya kusema Ibrahim alikuwa yuko kwenye dini yao, wanaenda kama alivyoenda yeye. Na watakaokubali kumfuata mtume huyu wa sasa wa mwisho Muhammad wana haki ya kusema Ibrahim alikuwa na dini yetu, alikuwa yuko kwenye dini yetu, ni Muislamu. Na aya zote zinamtakasa kwa kusema kana hanifan muslima, hanifan muslima. Hanifan bimaana dini zote zilizopo duniani zisizokubaliana na tauhidi kazikataa na kapingana nazo. Musliman, kajinyenyekeza kwa Mola wake peke yake. Kwa hiyo alikuwa ni Muislamu, sio Myahudi wala sio Mkristo. Imezungumzwa historia ya Ibrahim kwenye sura nyingi za Qur'ani. Kwa leo tutosheke na kunukuu kwenye aya 4 ziko kwenye sura ya 16, aya 131 mpaka 134. Allah anamzungumzia hapo Ibrahim. Sura ya 16 ni Suratu Nahl. Amemsifia Allah Ibrahim kwa kusema inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikin shakiran li an'amihi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim wa atainahu fid dunya hasanatan wa innahu fil akhirati lamina salihin thumma awhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa. Pametajwa sifa tatu kubwa kubwa za Ibrahim. Ibrahimu mmoja alikuwa ni kama umma, yeye mmoja kana umma, alikuwa ni kama umma. Ndio maana nguvu kubwa ilitumika ya dola za wakati huo kupambana naye mpaka akatiwa motoni akiwa yuhai. Ujue kwamba alikuwa kikwazo kwa maslahi ya watu. Qanitan lillahi, Ibrahimu alikuwa ni mwenye toa ya kudumu kwa Allah, ni mtu mtiifu mnyenyekevu kwa Mola wake. Hanifa, alikataa dini zote zilizopo duniani, kapingana nazo, kakubali dini ya kumpwekesha Mola wake peke yake, hana mshirika. Walam yaku minal mushrikin, na kamwe Ibrahim hakuwa miongoni mwa washirikina. Watu wengi hawaridhiki, hata hao wanaosema ni Waislamu, wanaosema wamemwamini Allah na siku ya mwisho, hawaridhiki na imani peke yake, lazima washirikishe. Na Qur'ani inathibitisha hilo kwenye sura ya 12, Suratu Yusuf mwisho. Allah anasema wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun, hawa wanaosema wanaamini, wengi wao, wengi wa waumini hawamuamini Allah ipasavyo, ila lazima waingize shirki tu japo kidogo. Tauhidi peke yake inawashinda. Kwa hiyo ndani ya hao wanaosema tunamuamini Allah na siku ya mwisho, muna matatizo ya ushirikina pia. Wachache ndo wanaokuwa na hizi sifa zilizotajwa hapa. Qanitan lillahi hanifa, ni mwenye taa ya kudumu kwa Allah, Yeye kazitenga dini zote zilizoko duniani, katosheka na dini ya tauhidi ya kumpwekesha Mola wake peke yake. Kwa hiyo kajisalimisha kwa Mola wake totally, kama tulivyopita kwenye sura ya pili tunaambiwa ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kaffatan wala tattabi'u khutuwati shaitani innahu lakum aduwwun mubin. Enyi waumini, kama ndo mmeamini kweli, ingieni kwenye Uislamu totally, msiingie partially. Ingieni kwenye Uislamu kwa ujumla wake, msiukopee mambo wala msiuwazimie mambo kutoka sehemu nyingine. Uislamu unajitosheleza. Wala tattabi'u khutuwati shaitani, wala msifuate nyayo za shaitani. Innahu, hakika ya huyo shaitani, lakum, kwenu nyinyi, aduwwun mubin, ni adui wa wazi. Toshekeni na haya mliopangiwa. Dini imekamilika, hamna haja ya kukopa au kuwazima kwenye mila nyingine. Toshekeni na Uislamu wenu. Lakini Allah anasema hawaridhiki watu, wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun, wengi wa hawa waumini hawaamini imani ya sawasawa, ila nao wanakuwa wamo kwenye shirki kidogo, lazima wachanganye mambo. Hasa Ibrahimu hakuwa hivyo. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi wa lam yaku minal mushrikin. Ibrahimu alikuwa ni umma, fikra yake ni pana ya kuwaelekeza watu kwenye haki na kuwatoa kwenye batil, kuwaelekeza watu kwenye njia ya ridhaa ya Allah na kuwatoa watu kwenye machukizo ya Allah. Alikuwa hivyo. Qanitan lillahi, ana taa ya kudumu kwa Mola wake, alikuwa ni mtu mtiifu. Walam yaku minal mushrikin, na katu hakuwa Ibrahim miongoni mwa washirikina. Shakiran li anumihi, Ibrahim alikuwa ni mwenye kushukuru, alikuwa na tabia ya kushukuru neema za Allah. Hawa wasioridhika na Uislamu wanakuwa ni wenye kukufuru neema za Allah. Hawaikufuru mila, ni Waislamu, lakini wanakufuru neema za Allah. Ni tofauti kufru mila na kufru neema. Ibrahimu hakuzikufuru neema za Mola wake, kashukuru neema zote za Mola wake kwa maneno na vitendo. Ijtabahu, Allah kamteua, wahadahu ila sirati mustaqim, na alimuongoza kwenye njia iliyonyooka. Ibrahimu alikuwa yeye ni mwenye taa ya kudumu kwa Mola wake, kaelekezwa kwenye njia iliyonyooka. Mtamnasibisha vipi na Uyahudi uliopinda? Mtamnasibisha vipi na Ukristo uliopinda wenye kasoro, walioharibu waandishi na Mafarisayo? Alikuwa mtu safi, kanyooka Ibrahimu katika ibada ya Mola wake. Wa atainahu fi dunya hasana, Ibrahim tumempa mazuri ya duniani. Wa innahu fil akhirati lamina salihin, na yeye huko akhira ni katika watu wema, yuko katika daraja bora kabisa. Duniani Allah kampa na akhira atampa, kama tulivyofundishwa sisi kuomba rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Tukiomba hivyo kwa midomo yetu na vitendo vionyeshe kuwa tunataka hilo, tusiingie kwenye shirki shirki ndogo ndogo na kubwa kubwa. Alafu aya ya 134 sura hiyo ya 16, Allah akamwambia mtume wake Muhammad. Hizo ni nukuu ananukuliwa mtume. Ibrahimu alikuwa hivi, sivyo wanavyomsifia hawa watu wengine. Thumma auhaina ilaika, huyo ni Ibrahimu alioishi zama hizo kabla yako, kesha hatimaye na wewe tumekuagiza, wewe Muhammad tumekuagiza, anittabi millata Ibrahima, Fata ule mwenendo wa Ibrahim, fata dini ya Ibrahim. Hanifa, Ibrahim kampokesha Mola wake, wama kana minal mushrikin, na wala hakuwa miongoni mwa washirikina. Kwa hiyo alilolisimamia Ibrahimu alayhi salam ndilo aliloambiwa mtume wetu alisimamie, ayahuishe yale aliyokuwa nayo mtume Ibrahim, awaelekeze watu kwenye yale ambayo Ibrahim aliwaelekeza watu kwenye zama zake. Kwa hiyo mwendo wa Ibrahim ndio mwendo alioagizwa mtume wetu, mtume wa mwisho Muhammad, aende nao. Hao wameukataa huo mwendo, halafu wanamnasibisha Ibrahim na hizo dini zao walizojipangia. Inna aula nnasi bi Ibrahim, aya yetu ya leo, watu wanaostahiki kujinasibisha na Ibrahim, lalladhina tabauhu, ni wale waliomfuata yeye, waliokwenda kwa mwendo wake, waliozishika sera zake zama hizo. Wa hadha nabiyu, na wale wanaomfuata mtume huyu wa sasa wakashika mwendo wake. Hawa ndo watu bora wa kujinasibisha na Ibrahim. Walladhina amanu, na watu walioamini imani ya sawasawa. Kwa hiyo waliomfuata Ibrahim, wanaomfuata Muhammad, na wale ambao wanakwenda mwendo anaokwenda nao Muhammad ndo waumini. Hawa wanastahiki kujinasibisha na Ibrahim. Wallahu waliyul mu'minin, na hao ndio waumini wa kweli, na Allah ndiye kiongozi wao, msimamizi wao. Wallahu waliyul mu'minin, Allah ndiye walii wa waumini. Wadda taifatun min ahli alkitabi, tunahutubiwa sisi Waislamu sasa. Wadda taifatun min ahli alkitabi, wanatamani na wanashughulika, wanajituma kufanya kazi watu wa kitabu. Lau yudhillunakum, lau kama watapata fursa au ikiwezekana wakupotezeni na nyinyi. Wamechukua tenda katika dunia hii wao, madamu wameiacha haki, wahakikishe na watu wengine wasiishike haki. Itakuwaje sisi tushaikataa tunaenda pabaya, tuwaachie wengine waishike waende pema? Haiwezekani. Kama mbwai na iwe mbwai, sote tupotee. Waddu lau takfuruna kama kafaru fatakununa sawaa, wanatamani lau na nyinyi mtakufuru kama walivyokufuru wao, mwende njia moja, muwe sawasawa. Kwa hiyo angalizo kwa wale wanaojinasibisha na imani kweli, waelewe hii hali. Hawa watu wa kitabu kukufuru kwao si kwa bahati mbaya wala si kwa sababu ya ujinga, ni maamuzi ya makusudi waliodhamiria kwenye nafsi zao. Sababu wanazijua wenyewe, labda kupenda starehe ya dunia, maisha ya fahari na mambo mengine. Hawataki kuwa watumwa kudhibitiwa, hili halali, hili haramu, hili fanyeni, hili msifanye. Wanapenda wawe watu huru, watumie akili zao na vipaji vyao. Waddat, yanatamani mataifa hayo, taifatun min ahli alkitabi, yanatamani makundi, baadhi ya watu wa makundi hayo, watu wa kitabu, lau yudhillunakum, lau kama wataweza au wakifanikiwa, maana ndo wanashughulika kufanya hivyo, wakupotezeni na nyinyi. Unaweza ukabaki Muislamu kwa jina lako, lakini mwenendo unaokwenda ukawa ushatoka kwenye Uislamu, huufati Uislamu. Walan tarda anka alyahudu wala nasara, aya nyingine inasema, tumeshaipita kwenye sura ya pili. Maisha utakayoishi wewe muumini duniani hapa, uelewe kuna haya makundi mawili hayaridhiki na wewe, kundi la Wayahudi wala kundi la Wanasara. Hata tattabia millatahum, mpaka uache mila ya Uislamu, hiyo millatul hanifia, usiwe hanifa, uwafuate wao.
Mila zao ambazo zina makosa, wameletewa correction, warekebishe makosa yao, hawataki. Wanatamani na wewe utoke hapo ulipo kwenye njia ya sawasawa, ufate mwenendo wao. Wama yudhilluna illa anfusahum, juhudi wanayoifanya hawampotezi mtu ila wanapoteza nafsi zao wenyewe. Watafanikiwa kuwapoteza watu, lakini hawamdhuru Allah chochote wala hawamdhulumu Allah chochote, wanajidhulumu wenyewe wao na hao watakaowakubalia wakiwalingania. Allah hadhuriki, hapungukii na kitu. Ndio maana huwa anasema wama dhalamuna, juhudi kubwa wamefanya, vitimbi vya hali ya juu kupingana na maamuzi yetu, dini yetu, lakini juhudi zao, mbinu wanazofanya, hawatudhulumu sisi. Wama dhalamuna, hawakutudhulumu sisi, walakin kanu anfusahum yazlimun, wanadhulumu nafsi zao wenyewe. Leo wanafanya wanayoyafanya, wanafurahia, watakuja kuona matokeo ya furaha yao huko mbele, si muda mrefu. Kwa hiyo hii ni taarifa kwa waumini. Wadda taifatu min ahli alkitabi, wanatamani wengi katika watu wa kitabu, lau yudillunakum, lau kama watafanikiwa wakupotezeni, muachane na hiyo dini ya sawasawa ambayo wao wameikataa, muwafuate wao. Wama yudilluna illa anfusahum, hawampotezi yoyote ila wanajipoteza wenyewe. Wama yashurun, lakini kwa sasa hawajui hivyo. Sasa wanaiona dunia tamu, wanahangaika kujihakikishia maisha mazuri ya duniani, wakati dunia ni mahala pa mpito na kunakokwendwa kunatakiwa matayarisho, na hapa ndipo yanapofanywa matayarisho ya akhera. Wao hawafanyi matayarisho ya akhera, wanaona duniani wamefika, wanufaike na dunia kabisa. Na tafsiri ya hizo aya, wadda taifatu min ahli alkitabi, leo tunaondokea ndio wadda taifatu min ahli alkitabi, inna aula nnasi bi Ibrahim, inna aula nnasi bi Ibrahim, hakika watu wanaostahiki kujinasibisha na dini ya Ibrahim, lalladhina tabauhu, ni wale waliokwenda mwendo wake, waliomfuata. Ahaqu nasi bilintisabi ila Ibrahima, watu wenye haki ya kujinasibisha na dini ya Ibrahim, atbauhu, ni wale wafuasi wake wa kweli. Alladhina salaku tariqahu, wale waliopita njia yake, waliokwenda kama alivyokwenda yeye. Wa minhajahu, wakafuata minhaji yake. Fi asrihi, katika zama zake. Wa baadahu, hata baada ya yeye kuondoka duniani, wako watu walifahamu dawa yake na waliishi kwa kuyafanyia kazi mafunzo yake. Wale ndo wana haki ya kujinasibisha na Ibrahim. Wakasema Ibrahim ni kiongozi wetu, ni mtume wetu. Wa hadha nabiyu, na wenye haki ya kujinasibisha na Ibrahim ni wale wafuasi wa mtume huyu wa sasa, waliomfuata Ibrahim mwenyewe na wanaomfuata mtume huyu wa sasa. Hawa ndo wana haki ya kujinasibisha na Ibrahim. Imefahamika somo hilo eh? Haya. Ahaqu nasi bilintisabi ila Ibrahima, watu wenye haki ya kujinasibisha na Ibrahim, atba'uhu alladhina salaku tariqahu, ni wafuasi wake ambao waliifuata njia yake. Wa minhajahu, wakafata sera zake, minhaji yake, fi asrihi, katika zama zake. Wa ba'dahu, na walioishi baada ya zama zake, yani baada ya kuondoka yeye Ibrahim, lakini wakafuata ule mwenendo wake. Hawa ndo wenye haki ya kujinasibisha na dini ya Ibrahim. Wa hadha nabiyu, na pia wenye haki ya kujinasibisha na Ibrahim ni wale ambao wamefuata njia, sera ya nabii huyu ambaye Muhammadun sallallahu alaihi wasallam.
Wamemfuata Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walladhina amanu, na waumini, yani wanaomfuata Muhammad ndio waumini, lakini wenye haki ya kujinasibisha na Ibrahim ni walioshika imani ya kweli ya tauhidi, sio yenye ushirikina ndani yake. Waumini ndio wanaweza wakasema sisi ni wafuasi wa Ibrahim, sisi tunakwenda mwendo wa Ibrahim. Walladhina amanu, yani almu'minuna min ummati Muhammadin, wale waumini katika ummati Muhammad. Allah atujalie na sisi tuwe tunafanana na hao. Fahumul jadiruna bi an yaqulu nahnu ala dini Ibrahim, hawa ndio wanaostahiki kusema sisi tuko kwenye dini ya Ibrahim. La antum ahlul kitabi, sio nyinyi watu wa kitabu. Ibrahim ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasrania, Ibrahimu hamuwezi mkamuunganisha na dini ya Uyahudi, hafanani nayo, wala hamuwezi kumuunganisha na dini ya Ukristo, hafanani nayo. Wenye haki ya kusema wanafanana na dini ya Ibrahim ni wale waliomfuata mwenyewe alipokuwa yuhai, na waliomfuata baada ya kuondoka kwake, na watakaomfuata mtume huyu wa sasa. Waumini hao ndo wana haki ya kusema tuko kwenye dini ya Ibrahim, kwa sababu huyu mtume wetu kausiwa afuate mila ya Ibrahim. Anachokifanya yeye ndicho alichokifanya Ibrahim. Wallahu waliyul mu'minin, na Allah ndiye walii wa waumini, yani hafidhuhum wa nasiruhum. Walii yani waliyul amri, mwenye kuyatawalia mambo ya watu. Hafidhuhum, anawahifadhi, wa nasiruhum, anawanusuru. Kwa hiyo waumini wako under protection ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walamma daa alyahud ba'd sahabati, walamma daa alyahud ba'd sahabati ila alyahudiyya, Mayahudi Madina, Maka walikuwa wanafanya dawa na wao kuwalingania masahaba wafuasi wa mtume, kwambia huyo jamaa si mtume kweli, mpotoshaji. Kama mnataka uongofu njoni kwenye dini yetu. Tumepita pia katika Suratul Bakara, wanasema haokoki wala hasalimiki mtu ila awe kwenye Uyahudi au Ukristo. Waqalu kunu hudan au nasara tahtadu, kama mnahitaji hidaya, uongofu wa kweli, kuweni Mayahudi au Wakristo. Sio kwamba ukienda upande mmoja katika huo utakuwa washakubaliana, wao wenyewe hawakubaliani. Lakini Mayahudi wanawalingania watu kuwaambia kama mnataka uongofu, acheni dini yenu, kuweni Wayahudi, kuweni na mila ya Uyahudi. Na Wakristo wanafanya kazi hiyo hiyo, wanawalingania Waislamu kuambia huko hamna kitu, acheni Uislamu, njoni kwenye Ukristo, mpokeeni Bwana mtaokoka. Mechi. Kwa hiyo Wayahudi waliwalingania masahaba wa Mtume, wakamchafua Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakataka kuwaaminisha wafuasi wa Mtume kwamba walichokishika si kitu sahihi. Kama wanataka kitu sahihi, uongofu wa kweli, washikamane na Uyahudi. Uyahudi ndo dini wao. Wayahudi ndio wateule wa Allah hapa duniani. Hakuna mwingine atakayepata nafasi bora kama hayuko kwenye mila yao au dini yao. Kwa hiyo walamma daa alyahudu ba'dha sahabati ila alyahudiya, Mayahudi walipowalingania baadhi ya masahaba wa Mtume ili waingie kwenye mila yao na dini yao ya Uyahudi, nazala qauluhu ta'ala, ndipo ilipoteremka kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala kuwaambia hao waumini. Maana kuna watu wataalamu wa kusema, werevu wa kujenga hoja, ukawa mpumbavu mpumbavu uko kwenye dini bila ya elimu, Hoja huna, watakuchukua watu wataalamu mambo yao. Kwa hiyo ili kuzuia, kuweka kinga wale ambao tayari Allah keshawaonyesha mwanga kwenye Uislamu wasije wakaondoka, akawapa angalizo. Ikashuka aya, wadda taifatun min ahli alkitabi, kuweni na tahadhari nyinyi Waislamu. Waddat, wanatamani. Mawadda ni mapenzi ya hali ya juu. Kwa hiyo wanapenda, wanadhamira nyoyoni mwao, taifatun min ahli alkitabi, kundi kubwa la watu wa kitabu, watu wa pande zote mbili, Mayahudi na Wakristo, wanatamani tena wanafanya juhudi ya kutosha, lau yudhillunakum, lau ikimkinika au ikiwezekana wakupotezeni. Si kwa sababu kuna faida itapatikana, ni ile hasada min indi anfusihim, hasadi tu. Sisi tulikuwa tuko huko kwenye haki, lakini tumeiharibu au wameiharibu wazazi wetu. Haki imekuja, lakini huyu aliyeletewa, alokuja nayo hatumkubali, tumemkataa. Sasa tuwaachie watu hivi hivi waende kwenye haki, waende peponi, sie twende motoni, watengenekewe, sie tuharibikiwe? Haiwezekani. Kwa hiyo wana kampeni ya kuhakikisha sisi tumeukataa ukweli kwa sababu zetu, lakini hatuko tayari kuwaachia watu waukubali ukweli. Kama kupotea, tutapotea nao pamoja. Ndivyo alivyofanya Ibilisi, kalaaniwa kwa kutoa heshima kwa Adam. Jeuri yake akasema, araaitaka hadha alladhi karramta alayya, anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, ndo umeona umenitendea haki kumtukuza huyu mgeni kaumbwa juzi, ati ni mimi nimpe heshima badala yeye kunipa heshima. Araaitaka, Ibilisi anamwambia Allah, unaona maamuzi yako uliofanya haya, hadha alladhi karramta alayya, kunidhalilisha mimi kwa sababu ya huyu uliyempa heshima juu yangu mimi, nitakuthibitishia huyu hana heshima mbele yangu. La in akhartani ila yaumi alqiyama, kama utanipa muda mpaka siku ya kiyama tu hapo. Yani lugha inachekesha. Ukiniakhirisha nikabaki kuwa hai hapa duniani mpaka siku ya kiyama, la ahtanikanna dhurriyatahu, nitawapoteza kizazi chake chote, ila qalila, labda wachache utakaowagadi mwenyewe, utakaowalinda mwenyewe, au watanishinda. Lakini hawa uliowafanya bora kuliko mimi, nitakuthibitishia hawa si bora, nitawapelekesha, nitawapoteza. Tenda ya Ibilisi ukachukua. Na hawa jamaa ndo labda ndo wafuasi wake, wanakwenda mwendo ule ule. Haki tulipewa, tumeichezea, tumeikataa. Imeletwa, lakini aliyepewa hatukubaliani naye, tunamkataa. Sasa sisi tunaikataa haki, lakini hatuko tayari kuwaona na wengine wanaichukua hii haki, tutawapoteza. Sasa waliyul mu'minin Allah subhanahu wa ta'ala anaongea na nyoyo za viumbe wake wale walionyooka, waliokubali, walioamini kwa hiari yao na ridhaa zao. Wakiona wawasikilize hawa sawa, wakiona wamsikilize Iblisi sawa, wako huru kwa sababu wako kwenye mtihani, na kwenye mtihani mtu haambiwi jawabu. Hii ni taarifa tu, angalizo tu. Hawa ndugu zenu kiubinadamu ni binadamu kama nyinyi, lakini wamearidhiwa haki, wameikataa kwa makusudi, na hawako tayari kuwaona na nyinyi mnaishika hiyo haki. Iacheni nyote muende mahala pamoja. Wadda taifatu min ahli alkitabi, linatamani kundi kubwa la watu wa kitabu, lau yudhillunakum, lau kama inamkinika wakupotezeni na nyinyi. Tamannau idlalakum, wanatamani kukupotezeni, birrujui ila dinihim, ili mtoke kwenye Uislamu murudi kwenye dini zao, Hasadan wa baghya, ni kwa sababu ya hasadi tu. Hasadi mnajua ni ile tabia ya mtu kutokupenda maendeleo au mafanikio ya mwenzake. We unalima shambani kwako huko mbali, anapita hasidi wala hakujui, lakini akaona juhudi yako Allah kaibariki, mazao yamekuja vizuri, miti imestawi. Hasidi akafanya vitu vyake vya amina amina, ukaja baada ya wiki mambo mazao yashanyauka. Hata kama hakupata yeye faida, lakini na wewe ukose. Ndo hasadi, na hasidi ndo hufanya hivyo, aharibu tu. Hasa hawataki nyinyi mfanikiwe, kwa sababu wao hayo mafanikio washayaacha. Fursa ya kuyapata ipo, hawaitaki, lakini na nyinyi hawataki muende kwenye mafanikio hayo. Wanataka wakutoeni kwenye imani ya dhati ya kweli, mwende kwenye dini zao ambazo hazikuridhiwa na Allah. Hasadan wa baghya, ni kwa sababu ya hasadi walionayo, hasada min indi anfusihim wa baghya, na kule kujiona wao ni bora kuliko nyinyi au kuliko watu wengine, sisi bora kuliko hawa, kuonyesha kuwa hawa hawana ubora, tutawafanyishia mpaka waondoke kwenye viwango vya ubora. Wama yudhilluna illa anfusihim, juhudi yao hiyo wanafanya, lakini hakuna wanayempoteza zaidi ya kuwa wanazipoteza nafsi zao wenyewe, wanajipoteza wenyewe. La yaudu wabala dhalika, natija ya kitendo chao cha kuwapoteza watu, la yaudu, hakirudi au hairudi, ila alaihim, ila inawarudia wenyewe. Atafanikiwa kumpoteza mtu, na aliyepotezwa ni kwa sababu ya upumbavu wake, kadodeshwa raha za dunia na hivi akasema haulai ahda min alladhina amanu sabila, hawa ndugu zetu hawa wameongoka zaidi kuliko hawa waumini. Njia ya waumini mbovu, njia ya hawa ndo iko vizuri. Kwa nini? Ina pesa na wana maisha mazuri. Kwa hiyo anakwenda, nenda, you are free to choose whatever you like. Uko huru kuchagua utakacho hapa duniani, sababu ndo uko kwenye mtihani. Kwa hiyo matokeo ya kuwapoteza watu watayaona wenyewe wapotezaji, na wale waliokubali kupotezwa hawamdhuru Allah chochote. Idh yudhaafu bihi adhabuhum, kitendo chao cha kuwapoteza watu kitakuja kuwapa wao adhabu maradufu, wataongezewa adhabu mara mbili. Wama yashuruna, lakini kwa sasa hawalijui hilo, wanaona kazi wanayofanya nyepesi tu na roho zao zinafurahi kufanya hiyo kazi. Ma yaftanuna lidhalika, kwa sasa akili zao hazina uwezo wa kufahamu hasara watakayoipata baadaye. Kwa sasa akili zao haziwezi kufahamu madhara watakayoyapata baadaye kwa kazi ya kuwafanya watu wasende kwenye haki, wasiishi maisha halali ya dini ya kumwabudu Muumba. Thumma wabakhahumul Qur'anu, alafu Qur'ani ikawabeza watu wao, ikawaumbua na kuwakejeli, ala fi'lihimul qabih, kwa sababu ya kitendo chao hiki kibaya. Qur'ani inasema, faqala, imesema Qur'ani, ya ahlal kitabi, enyi watu wa kitabu. Yani mna msingi mzuri huko nyuma, mmeletewa mitume, mitume hawa wameteremshiwa vitabu. Kwa nini mpotee? Kwa nini mfanye sivyo? Ya ahlal kitabi, enyi watu wa kitabu, lima takfuruna biayati llahi, ndo nini kuzikufuru aya za Allah? Yani vitabu mmeteremshiwa, kwa nini mnakwenda kinyume na maandiko ya vitabu vyenu? Kwa nini mnakwenda kinyume na miongozo ya mitume waliotumwa kwenu? Kwa nini? Ya ahlal kitabi, enyi watu wa kitabu, lima takfuruna biayati llahi, ndo nini kuzikufuru aya za Allah? Yani maana yake lima takfuruna alquran almunazzali ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, inakuwaje munaikufuru Qur'ani aliyoteremshiwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam?
Wakati Muhammad anakubaliana na kilichokuja kwenu. Qur'ani ya Muhammad inanakili yale yale yaliyomo kwenye Taurati ya Musa na kwenye Injili ya Isa. Qur'ani ya Muhammad inamsifia sana Musa na kazi yake, na inamsifia sana Isa na kazi yake ya kuwaelekeza watu katika haki. Kwa nini mnapinga kitu ambacho hakipingani na hiyo asili ya dini yenu? Sababu ni nini? Mnafahamu haya masuala? Allah anawauliza watu wa kitabu, viumbe wake mwenyewe, ya ahlal kitabi, yenye watu wa kitabu, lima takfuruna biayati llahi. Allah kateremsha aya zake, kwa nini mnazikufuru? Na aya za Allah zilizokusudiwa hapa ni Qur'ani anayoisema Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lima takfuruna alqur'ana almunazzali ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa nini munaikufuru Qur'ani aliyoteremshiwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Wa antum tashhadun, hali ya kuwa mnashuhudia kuwa anachosema ni kweli, au hizo aya za Qur'ani zinasema kweli, mnashuhudia hilo. Qur'ani haipingani na Taurati hata kwa jambo moja, wala Qur'ani haipingani na Injili hata kwa jambo moja. Qur'ani inamsifia na kumpongeza Musa na kazi yake, na Qur'ani inamsifia na kumpongeza Isa na kazi yake. Nyinyi mnachokipinga kwenye Qur'ani kipi? Kwa nini mnakataa? Wa antum tashhadun, yani wa antum ta'lamuna annahu haqqun, mnapinga kitu ambacho mna uhakika, mnajua kuwa hichi ni kweli, hii ni haki. Kwa nini mnaikataa haki ambayo iko wazi mbele ya macho yenu? Ya ahlal kitab, bado Qur'ani inawaita, inawasemesha, enyi watu wa kitabu, lima talbisuna alhaqa bilbatili, ndo nini? Kwa nini haki iko mbele yenu munaivalisha batili juu yake? Pametumika neno talbisuna, asli ya neno allibas. Libas ni nguo au vazi au sitara, pazia, shuka, chochote kile. Sasa haki ipo, imearidhiwa mbele yao na wanaifahamu, lakini wanajaribu kuifunika guo la batili. Kitu kilichofunikwa au kilichovalishwa nguo si kinakuwa kimejificha kwenye hicho kilichostiri. Sasa watazamaji, waonaji wataona dhahiri ya nje ile iliyofunika, wasikione kilichofunikwa humo ndani. Kwa hiyo juhudi za watu wa kitabu, wanajua ukweli wa dini, misingi ya imani, haki ya ibada, viumbe kumwabudu muumba wao, wanafahamu, na ndivyo vinavyozungumzwa kwenye Qur'ani, lakini wanatengeneza mambo ya propaganda kuwatia watu wasiwasi na hofu mpaka ile haki waichukie, kwa sababu juu yake imevalishwa batili. Watu juu wanaiona hiyo batili, wanaambiwa hii ndo yenyewe. Hawana uwezo na wananyimwa nafasi ya kuangalia kilichovalishwa hicho cha ndani. Yaani Mkristo kwa mfano anavyofundishwa kanisani, anafundishwa hata kule kumuona Muislamu amuogope, anafundishwa hata kusalimiana wasipeane mkono, umefahamiana? Anafundishwa kumuona Muislamu ni mtu mbaya sana. Sasa hichi ndo cha juu alichopewa. Ndani hataki kujituma kuangalia, angalau kufunua akachungulia kuna nini. Hili guo la batili ndo liko juu kapewa, ndo analoona yeye kila wakati, kila sehemu anaona batili. Na si watu wenye kujituma kutafiti, kuangalia ndani chini ya pazia kuna nini. Kwa hiyo kuna watu wanafanya hiyo kazi, waliowapata wanawalinda wasije wakatoka, na wanafanya juhudi hao walioko huku ambao hawajawapata wawatoe wawaingize huku. Ndo kazi ya watu wa kitabu. Kwa hiyo wanaulizwa, ya ahla alkitabi, enyi watu wa kitabu, lima talbisuna alhaqa bilbatili, Imeletwa haki, inaonekana kila mwenye macho yake anaiona, lakini kwa nini mnafanya juhudi ya kuivalisha batili? Ili batili ndo ikae juu, ionekanwe batili, hiyo haki isionekanwe, isijulikanwe. Kwa nini mnajituma kufanya kazi mbaya kama hii? Yani, lima tukhalituna baina alhaqi walbatil, kwa nini mnachanganya baina ya haki na batil, halafu ile batil ndo ikae juu, haki ikae ndani? Biilqai shubahi watahrifa watabdila, kwenye haki aliyoileta Allah nyinyi mnatengeneza shubahi. Shubahi ni mambo ya kuwachanganya watu. Wakienda straight forward wakaona ile ni haki wataikubali, lakini panatengenezwa taratibu za kuwachanganya akili zao mpaka wawe na mashaka ya hiyo haki hapo. Haki ipo mbele yao inaaridhiwa, lakini wana mashaka nayo kwa sababu ya vitimbi vya watu tu. Kwa hiyo kwenye haki watu wanatupa mambo ya shubha, wanatupa mambo ya taharifu. Taharifu ni kufanya correction kwenye vitabu vya Allah. Aya ipo, watu wanaifanya, wanaisarifu, wanaiandika kivingine, ilete maana nyingine, ili msomaji au atakayesimuliwa afahamu hiyo maana walioikusudia wao, sio iliyokusudiwa na mwenye kitabu. Yote haya mambo wanafanya watu wa kitabu. Hata vitabu vyao chapa tofauti tofauti za miaka tofauti tofauti zinatofautiana. Ni mikono ya wanadamu imefanya kazi hiyo. Muumba anawauliza, kwa nini mnafanya hivi? Haki ipo, nyinyi mnaivisha batili juu yake. Wataktumuna alhaqa, ukweli munauficha, munaificha haki. Wa antum taalamun, hali ya kuwa mnajua, yani mnafanya kazi mnayoifahamu. Kwa nini mnauficha ukweli na huku mkijua kwamba ukweli ni huu, lakini tunataka watu tuwaaminishe tofauti, wasifahamu ukweli, wafahamu hichi tunachotaka sisi. Kwa nini mnajituma kufanya kazi mbaya kama hiyo? Yani taktumuna ma fi kutubikum, nyinyi mnayaficha maagizo yaliyomo kwenye vitabu vyenu, kwenye hiyo Taurati na kwenye Injili. Wamefanya masahihisho min sifati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwenye vitabu vyenu humo mumeteremshwa aya zenye kutaja sifa za Muhammad kabla hajaja. Sasa kaja Muhammad mwenyewe, mmemfahamu, mkasema kwa huyu hatukubaliani naye. Sasa mnaingia kwenye vitabu kufuta zile sifa ambazo zinamuelezea ili watu wenu wasimfahamu, wasimtambue kuwa ndo huyu. Kwa nini mnafanya hivyo? Taktumuna ma fi kutubikum min sifati Muhammadin, munayaficha maandiko yaliyomo kwenye vitabu vyenu katika sifa za Muhammad. Wa antum taalamuna dhalika, hali ya kuwa nyinyi mnajua kwamba hichi kitabu ni cha Mola wenu, maagizo haya kaleta yeye, kwa kutokuridhika kwenu tu mnafanya vitu tofauti. Thumma haka taala, halafu Allah akasimulia, Allah mtukufu akasimulia nauan akhar, kasimulia namna nyingine, min makrihim wa khubthihim, katusimulia sisi namna nyingine ya njama na vitimbi na ukhabithi wanaofanya watu wa kitabu kwenye mtiririko wa aya. Wa huwa, na namna nyingine yenyewe ni hii, an yadhharu lislama fi awwali nahari thumma yartaddu anhu fi akhirihi, wafanye utaratibu, mpango mkakati ya kudhihirisha Uislamu asubuhi, lakini jioni wa ukatae. Ni katika aina za propaganda, maana wimbi la watu kukubali haki liko kubwa. Wao wakafanya mbinu ya kuwadhibiti wafuasi wao wasitoke kwenye dini. Kwa hiyo wabloki ule ukweli watu wao wasiufahamu, wakawapa mbinu ya kufanya. Mbinu yenyewe an yadhharu lislama fi awali nahari, mwanzo wakubali Uislamu, thumma yartaddu anhu fi akhirihi, Alafu baadaye waje wartadi waukatae, wa reject ule ukweli ambao mwanzo waliukubali. Kwa nini wanafanya hivi? Liyushakiku nnasa, ili wawape watu mashaka, fi dini lislami, kwenye dini ya Uislamu. Faqala, Allah akasema kutusimulia mbinu hiyo, waqala taifatun min ahli alkitabi, wamesema kundi la watu wa kitabu, na sio wapumbavu, ni wale wanawachuoni wao, kwa lugha yetu sisi wale mashehe wao wale, mefahamiana eh? Ndo wanaokaa wakapanga wakabuni, tufanye hivi tufanye hivi. Waqala taifatun min ahli alkitabi, wamesema kundi la watu wa kitabu, aminu billadhi unzila ala alladhina amanu wajha nahari, yani kwenye nyumba zao za ibada huko mahekaluni wanasomeshwa waumini wa Kiyahudi, waambia kwa sasa tuna mpango huu tunataka mufanyie kazi. Aminu billadhi unzila ala alladhina amanu wajha nahari, jidaini, yani wanatakiwa wa pretend, wasiamini moja kwa moja, jidaini kuamini zile aya wanazoteremshiwa Waislamu mwanzo. Awalu nahari ni asubuhi, mwanzo wa siku, mwisho wa siku zikataeni. Qala Ibn Kathir, Sheikh Ibn Kathir anasema kutupa sisi faida, wa hadhihi makidatun araduha, hii ni njama au kitimbi wamefanya, walikusudia kwa kitimbi hichi, liyalbisu ala duafai minan nasi amra dinihim, walitaka wale watu dhaifu dhaifu waliokuwa uwezo wao wa elimu ni mdogo wawachanganye. Yani Mtume alipokuja kwanza, alipoanza tu kuhubiri kapingwa sana na watu wake mwenyewe Makureishi, lakini kadiri alivyofanya juhudi, wenye akili walikuwa wanamfahamu, wakada tofauti waliokuwa wako madarakani kama kina Umar ibn al-Khattabi, waliokuwa na uwezo mzuri wa kifedha kama kina Abubakari, waliokuwa ni majamadari wazuri katika mapigano walimkubali walipoona ukweli. Akili ikishakuwa salama hupelekeshwi na mtu. Lakini walikuwa wengi wanaingia kwenye dini watu dhaifu, wanyonge, elimu hawana, kama wanavyosifiwa watu wa Maka, ummiyun, elimu hawana. Sasa ukimkuta mtu mjinga kashika jambo, elimu hana, akakutana na mwenye elimu yake, japo elimu ya batili mbovu, atampelekesha tu, atamchanganya.